Inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Wameweza bwana kumvaa hapa mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bwana anakuwa anajinunulia zawadi mwenyewe na kujipostisha kwenye mitandao ya kijamii. Hii hapa hivi wanasema kwamba inamsababisha akose mwanaume wa maana wa kumuoa. Hawa bwana wamefikiria mbali zaidi, wakaona kwamba Hamisa Mobetto bwana anavyokuwa anajipostisha hivi na nini, kwamba bwana mwanaume wangu kanifanyia hiki, mwanaume wangu kanifanyia hiki, manake anazidi kufanya kwamba wanaume ambao labda hata ulikuwa na malengo naye ya kumtongoza na nini, waona okay, kumbe bwana ana mtu wake, kwa hiyo wanapita hivi, kitu ambacho kinamfanya azidi kuwa single daima na milele. Lakini pia kwa kumshauri hivyo, naona pia wameambatanisha pia na tumadongo madongo tu hapa na pale. Okay, tutaenda kukusomea tote tuweze kuwasikiliza hawa wanasema nini. So wamewaza kwanza kuposti hapa kuhusiana na zile kadi ya gari ambayo aliweza kuposti Hamisa Mobetto kipindi amenunuliwa ile Range na mpenzi wake, alafu nakuja na kusema kwamba mpenzi wangu hanaga mbambamba. Ile kadi ya gari imeandikwa kabisa Hamisa Saidi Mobetto. Lakini pia pakaja akaandika pia huyu jamaa kwamba pokea hii zawadi yangu ndogo. Anasema kwamba ni kitu kidogo ambacho naweza nikakifanya kwako wewe, kwa vile vyote ambavyo umevifanya kwangu mimi na unaendelea kuvifanya kwangu mimi. Unaona bwana. So hii ni ujumbe ambao aliweza kuandikiwa Hamisa Mobetto na mwanaume wake kwamba pokea hiki kidogo, kipindi sasa anapewa hiyo range, pokea hiki kidogo ambacho nakupatia wewe kwa sababu ni kidogo kwa sababu ya vitu vingi ambavyo unanifanyia mimi. Lakini pia wakaja tena wakaposti hapa video ambayo jana Hamisa Mobetto bwana juzi aliweza kuposti kwamba amepewa na mwanaume wake siku ya Valentine Day. Akasema kwamba jamani, kuna wanaume alafu kuna huyu wa kwangu mimi. Sasa Team Zari wakaja akasema kwamba mbwa huyu ni muongo jamani. Alafu lilivyozwazwa angelikuwa hata anajua kama anajizibia riziki ya kuolewa kwa haya mauongo yake. Anasema haya yetu macho tutaona ataishia wapi na huu upuuzi wake. Anasema alivyokuwa anapenda mashindano kabisa hapate mwanaume wa maana ashindwe kuposti ili kumkomesha Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, Kajala Masanja, Lulu pamoja na Nandy. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema Jing of the year. Do. Huyu akaja akasema kwamba madevu tu alikuwa anamposti kila saa na kumtagi na kupini komenti zake na yalikuwa ni maigizo tu. Sasa leo aje apewe gari la bure alafu asiposti huyo mwanaume ambaye anasema ni wa peke yake, ashindwe kabisa kumposti wakati amempatia gari tena range, ashindwe kumposti na kumtagi. Anasema watu si wajinga bwana, aende akacheze huko Red Sea. So huyu hapa anasema kwamba kama Rick Ross kuigiza igiza tu vile na nini, kama wako pamoja na nini, walikuwa wanajiposti kila siku na kumtag na kumfanyeje na kupini comment na nini. So anasema kwamba leo aje apate mwanaume ambaye anampa magari, anampa mapesa, anampa manini, alafu ashindwe kumposti kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwingine pia akaja akasema kwamba awadanganyi hao hao wenda wazimu, lakini sio sisi. Huu ni mwaka 2023, zama za uongo zishapita. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hata hiyo handwriting inaonekana kabisa si ya mwanaume. Zari Nation hapa akaja akasema yes, sio la mwanaume. Sasa kwamba hili sio la kuolewa tena, dangaji la taifa. Huyu akaja akasema wa kwangu mimi, alafu hata mposti jamani. Sasa sijui hii imekaaje. Ndo yale ya Mange Kimambi anasema kwamba wanawake wengi wanadete na waume za watu. Kwa hiyo kuwaposti inakuwa ni kazi kweli kweli. Kumposti inakuwa ni kazi kweli kweli. Unaishia tu kusema kwamba huyu ni wa kwangu mimi, wa kwangu mimi. Huyu akaja akasema kwamba anaanzia wapi? Anasema kwamba haya basi kwamba anaanzia wapi? Basi usimposti, weka hata tagi basi. Kwamba bwana kama anaona basi hataki kumposti aweke hata tagi.
Huyu akaja akasema kwamba utakuta mtu anaoa kwamba unakuta mtu anaoa wake wake huko au hata hamna mtu. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba unaambiwa jana kaonekana anatoka benki kutoa hela ili akajizawadie mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba ndizo alizotoka nazo za Nigeria kudanga. Kwa sababu kwamba mwandiko wenyewe wa kike, alafu anasema eti amepewa na mwanaume wake. Huyu akaja akasema kwamba jinga of the karne. Kwa sababu kwamba eti yetu macho jamani. Kwa sababu kwamba yani tungelimjua kama kweli yupo. Anasema ila hapo anazidi kujiumiza tu. Huyu akaja akasema huo ni uongo, huo ni uongo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sasa anasema kwamba hiki ni kiongo kweli, akamtagi pale Hamisa Mobetto. User Nation akaja akasema sasa umemtagi tena, kesho ataambiwa mazombi wenzake waje kuripost akaunti yangu jamani, sio poa. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mwanamke miaka simpendi mpaka basi. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mwanamke bwana ni mdangaji hatari. Ameenda kudanga Nigeria, amekuja na pesa, anasema eti amepewa zawadi na mwanaume wake. Jamani, haya mambo ni mazito. By the way, juzi alikuwa Nigeria, alikuwa ameenda Nigeria, alikuwa ameenda kwenye zile tuzo za Sound City MVP Award, alikuwa amepewa mwaliko na yeye pia ni mwongo. Ni mmoja kati ya miongoni mwa watu waliofika pale. So ndio maana watu wanasema kwamba ametoka Nigeria kudanga, amerudi na kusema kwamba oh, nimepewa zawadi na mwanaume wangu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini pia usiache kuweka comment yako hapo chini, unasema nini kuhusu hii taarifa.